Hawa hapa ni wake zake na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Africa Haji Manara, na wao walikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa katika uzinduzi wa filamu ya Dodoma pale Mlimani City, na walipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na movie hiyo. Lakini ambacho kimewavutia watu wengi ni wao namna ambavyo waliingia kwa pamoja tena bila ya kuja na mume wa Haji Manara. Wengi tunategemea kwamba tungewaona Manara yuko katikati, lakini wao walichokifanya walikuja wao kama wao. Tazama namna ambavyo walivyofika na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Any comment kuhusiana na movie ya Dodoma? Na imani pia mmeshuhudia movie ya Dodoma. Wake za Manara mmoja mmoja.
Any comments? Ni nzuri.
Ilikuwa nzuri. What is special ambacho pia umekiona labda pengine tofauti na movie zetu za kibongo bongo mara nyingi huwa tunaziona?
Yeah, ni nzuri. Special ni kwamba yani ina quality nzuri, iko vizuri, yani imekaa ki international.
Okay.
Yeah. It's a very nice movie.
Sawa. Any comment kuhusiana na movie labda?
Comment kuhusiana na movie?
Oh my God. Mi nimeipenda tu, nzuri basi natosha.
Okay. Ni vitu gani labda mmeviona tofauti na katika movie za zamani ambazo tumekuwa tukizizoea?
Wamezungumzia sana culture. Culture zetu za Tanzania jinsi ilivyo, nimependa sana.
Sawa, kwenye events nyingi ambazo pia mara nyingi huwa tunaenda, lakini pia kwenye event ya Mbosso hivi karibuni Bingo tuliona tulikuwa na ndugu yetu Haji Manara, mara nyingi mnatoka wote, lakini pia leo mmekuja wenyewe. Kitu gani labda Manara yuko busy?
Yeah, na dharura ya kikazi.
Okay.
Na dharura ya kikazi.
Huwa mnakuwa comfortable kweli mnapokuwa mnatoka out kama hivi, labda mnakuja wenyewe?
Yeah, kama unavyotuona. Yeah.
Imekuwa kitu tofauti sana kwa watu ambao pia labda wameolewa na mtu mmoja kupendana kama hivi. Mara nyingi tunaona mnapendana, mnakuwa pamoja.
Ni mambo ya kizamani hayo. Hayo ni mambo ya kizamani.
Kutopendana.
Ehe. Kwa sasa hivi tupo kisasa.
You guys before mliwahi kumeet before hamjawa wake wa mtu mmoja?
Yeah.
Okay. Ulichi.
Assistant alikuwa kama mke.
Okay.